Kwako. Asante kwa upendo wako ulioachilia maishani mwangu. Ulipoona peke yangu sitaweza, peke yangu sitaweza, ukamtuma Roho wako Mtakatifu ili aje kunisaidia, ili aje kunisaidia kuishi yale maisha ninayopaswa kuyaishi. Yeye ni msaidizi wangu, yeye ni kiongozi wangu, anaongea ndani wangu, huyo Roho wa kweli. Bwana Yesu, ninasema asante. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa uwezo wako. Na mimi leo ninatambua thamani ya Roho Mtakatifu, thamani ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu, na ninamhitaji ajae ndani yangu, ajae ndani yangu, ajae ndani yangu, anisaidie kufanya yale ninayopaswa kuyafanya katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nakuhitaji sasa, uniongoze, unisaidie, unishike mkono kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ikiwa kwa namna yoyote nilidharau mashauri yako, nikaacha kuyasikiliza, nikaacha kuyafanya, Roho Mtakatifu, ninakuomba sasa unisamehe, unisamehe. Roho Mtakatifu, karibu tena ndani yangu. Ikiwa nilikutoa nje nikakusukumia mbali, ninakuomba uje tena uniongoze kwa jina la Yesu. Nahitaji ushirika na wewe, nahitaji ushirika na wewe, nahitaji ushirika na wewe, nahitaji ushirika na wewe. Hebu omba kwa dakika chache, mwambie Roho Mtakatifu awe kiongozi wako. Yeye ni mwaminifu, yeye anajua hata siri za Mungu, anajua namna tunavyopaswa kuenenda. Roboko ropokota rikadarabakota. Kama kuna upungufu ndani yako, mwambie Bwana, ninaomba nijaze tena ndani yangu yule Roho wako. Kama moto umezima ndani yako, ulikuwa una moto wa maombi umepungua ndani yako, mwambie Bwana, chochea tena ule moto. Rabakato rikadarabakota, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo tunaomba e Bwana, neema yako na uwezo wako na nguvu zako Roho Mtakatifu zikae tena, zikae tena, zikae tena ndani ya kanisa lako, ndani ya kanisa lako, ndani ya kanisa lako na madhabahu yako na watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikiwa kuna namna yoyote ambayo shetani anashindana kuzuia kusudi lako kwenye madhabahu yako, tunaondoa hizo nafasi, tunafunga hiyo milango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasi tunaomba e Bwana, Roho wako wa uzima, Roho wako wa uzima, Roho wako wa uzima ajae tena, ajae tena, ajae tena, ajae tena, ajae tena, ajae tena ndani ya kanisa na ndani ya watoto wako. Robokota ikandarabakono rebaka rapaka, wewe uliye msaidizi, e Bwana, achilia neema yako hata kwa waombaji, achilia neema yako, sauti yako iamke tena ndani yao katika jina la Yesu. Rabakato, hebu inua mikono yako. Rikandalabako roboko rabaka, inua tu mikono yako. Nataka niamshe kile Mungu anachoweka ndani yako ambacho kimezima. Rikato roboko rapakato mandarabako. Baba, ninaomba, Biblia inasema ile siku ya Pentecost nguvu zilijaa kwenye lile eneo, na kila mmoja wao zilipotokea zile ndimi zilizogawanyika zilienda ndani yao. Nami ninaomba katika jina la Yesu Kristo, watoto wako walioko kwenye madhabahu hii siku ya leo, siku ya kwanza ya semina, ninaomba wapokee hizo ndimi za moto zilizogawanyika.
Wapokee hizo ndimi za moto zilizogawanyika. Nasema wapokee hizo ndimi za moto katika jina la Yesu. Yule ambaye moto ndani yake umezimika, ninawasha na kuchochea, ninawasha na kuchochea, ninawasha na kuchochea katika jina la Yesu. Rabakato mandarabato rekatarabakato. Asiyepata mmoja anayechoka, asiyepata mmoja anayezimia. Ninachochea neema ya Kristo ndani yako, ninawasha hiyo neema ya Kristo ndani yako. Nasema huyo roho wa uzima amke tena ndani yako, amke tena ndani yako katika jina la Yesu.